This meeting was called is because the former board had stayed for 10 plus years without calling the owners of this society called BUTICO. And we have struggled until today, 23rd, the meeting has taken off. In the deliberations of today, members were very sober and they wanted to know the fate of their society, especially on rent arrears. And that point was raised because they have stayed for about 7 years without getting dividends. So they were wondering what is happening. But today, the board members have clearly told the members why the tenant was not giving rent. It is because of, you remember from the year 2019 to 2022 early, Corona spoiled everything. And most of the hotels were even closed. But we thank God our tourist hotel was not closed. But customers were very few. And therefore, it was difficult for the tenant to get enough money to pay us rent. However, as we have gone round the hotel, the tenant has done good. And when you look at the buildings, the hotel is even the first one in Western Province, and the members were very happy. The only thing they are asking is that from what the tenant has been renovating, the members have now requested that the tenant now can put a pause on renovation and accumulate some money and give us so that we can give our members rent. And on that one, we have agreed with the tenant, he's going to give us the money as it was expected. And the members were very happy. The other thing members were asking is on the next of kin. Members were very keen on that because most of them are dying. And they were wondering, supposing they die, who will take over? The management has explained to them very well that as per now, the office of BUTICO has introduced files of sub-counties, whereby when a member dies, the director in that sub-county will go there and get the details of the next of kin.
Struggled to get this meeting so that members can know what is actually going on. We have had a very, very nice meeting with the other stakeholders, and we have agreed, just like the executive secretary of Bungoma County, Mr. Luketelo, has said, we want to work harmoniously with our tenant so that we agree on terms and conditions of how he's going to pay us our rent arrears. Otherwise, we have nothing to do with our tenant. He's a good person, and the way he is working, we are sure members are going to benefit.
Staafu 2005 na tulikuwa tulipwe pesa ya grupu ya 1997, na kufikia wakati huu Madam Nancy Macharia, CEO wa TSC, amekatalia pesa ya walimu wenye walistaafu wakati ule. Mpaka saa hii tunataka tulipe pesa yetu. Watu wengi wamekufa na hawaja enjoy their sweat.
Jina mimi naitwa Kennedy Luketelo, nikiwa Executive Secretary KNUT Bungoma South Branch, tukiwa hapa Tourist Hotel siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa special AGM ya BUTICO ya kwanza baada ya miaka zaidi ya 10. Nataka kwanza kushukuru walimu kwa uvumilivu wenu. Nyinyi ni walimu wastaafu, lakini mnabaki walimu mpaka kifo. Vile mlikuwa walimu wetu, mlikuwa wanachama wa KNUT. Tumekuja hapa in solidarity with the teachers of this county who are the members of BUTICO. We are coming here to give a message that we, the Kenya National Union of Teachers, Are in solidarity with the retired teachers who are members of this investment. This is an investment worth billions of shillings. It is lying on over 2 acres of land in Bungoma town, CBD. This means this is a property that you thought wisely to invest when you are still active teachers. I want first of all to congratulate you for saving and ensuring that you invest in this very important investment. Secondly, nataka kusema hivi, kama wanachama wa BUTICO Bungoma County, hamjafaidika na hii nyumba kwa miaka mingi. Tangu mjenge nyumba hii, wengi wamekufa bila kupata hata shilingi moja. Na sisi kama chama cha walimu tunasimama imara na nyinyi kuhakikisha mnapata haki yenu. Wakati huu tumepata viongozi wapya ambao wameingia katika uongozi miezi miwili iliyopita. Nataka kuhakikishia ya kwamba tutafuatana na hao bega kwa bega. Tuhakikishe kwamba pesa ambayo wanapewa na tenant wetu hapa inafikia nyinyi mfukoni mwenu. Hiyo pesa isibaki katika mifuko ya viongozi. Nataka kusema tunashukuru gavana wetu alikuja hapa akajenga, akarenovate hii nyumba. Nyumba hii ilitakana kukuwa condemned wakati ambapo gavana wetu Wangamati alikuja akasimamia, akaanza ukarabati hapa. Tunamshukuru, lakini pesa ambayo anatakana kutupea huwa inaenda kwa wrong pockets. Alilipa rent worth 12 million kwa wale wengine ambao walikuwa viongozi wa hapa na haikufikia nyinyi. Mlipata hiyo pesa? Hapana. Hiyo ni tayari, hiyo ndio ufisadi ambao sisi kama chama tutafuata. Tujue kwamba pesa ambayo walipewa inarudi kwa mifuko yenu. Na hao wageni ambao wameingia katika afisi, ndugu yetu Matete, mkiwa ndani, mjue ya kwamba sisi tuko macho sasa kama union. Na tutakubali mchukue pesa ya hawa wazee muweke mfukoni mwenu. Hiyo pesa iende kwa members na AGM iwe kila mwaka. Mambo ya kuchukua miaka 10 ndio muite AGM, hiyo ni iweze kuzikwa katika kaburi la sahau. Tunataka kila mwaka AGM. Na katika AGM mnalipwa dividends ya hii nyumba. Na hiyo dividends iwe dividends ya halali. Na kama hiyo haitafanyika, sisi kama union tutaita nyinyi wanachama, mkuje tubebe matawi hapa tuandamane.